Watanzania wengi walikuwa na hamu ya kutaka kufahamu nini kinaendelea Yanga baada ya kuonekana ametangazwa afisa habari mpya, yani Haji Manara. So baada ya taarifa hizo kutoka, wengi wakataka kusema kwamba Manara na Nugaz ni watu ambao wako katika nafasi sawa, na je, majukumu yao yatagawanyika vipi? Leo klabu ya Yanga imetangaza maamuzi mapya kupitia peji yao ya Instagram. Uongozi wa klabu ya Yanga leo umetangaza kumalizana na mfanyakazi wake Juma Khalibu Nugaz maarufu kama Antonio Nugaz, ambapo taarifa walioitoa wamesema Nugaz amemaliza mkataba wake na klabu hiyo. Taarifa Yanga imesema uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa aliyekuwa mfanyakazi wake Juma Khalibu Nugaz maarufu kama Antonio Nugaz kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi cha miaka miwili. Ndugu Juma Nugaz amemaliza mkataba wake wa utumishi katika klabu ya Yanga, hivyo uongozi umeamua kutoongeza mkataba huo na kwamba unamshukuru sana kwa kazi yake na kumtakia kila la heri na mafanikio katika maisha yake na kazi zake nje ya klabu ya Yanga. Hii ni TV Sports Update, mimi naitwa Ramadhani Juma Mwelondo. Producer wangu ni Edwin TZA.
Kwa hiyo sisi hatukufurahishwa na matokeo, tulitaka tuwafunge, halafu tuambie Yanga hii ya brand chapa GSM, Sport Pesa na Taifa Gesi hununui wachezaji wala huleti janja janja, tukacheze mpira.
Sasa Antonio, unataka kusema kwamba mlionewa ndani ya dakika zote 90?
Sasa maamuzi ya refari. Maamuzi ya refari akishaamua, refari akishaamua ameamua. Kwa hiyo husemi umeonewa. Wamepata sare, wanashukuru. Wanashukuru kwa sababu kama tungepresi zile dakika 10 za mwisho wangekwenda kulala na viatu na wangefukuzana leo. Na niliwaambia wanachama wa Yanga, njoni uwanjani, sisi hatufungwi. Najua sisi Yanga yetu ilivyokuwa sawa, hatufungwi na wale wako softi. Sisi timu yetu ina viungo strong, wao very sophisticated players. Kwa hiyo lazima tujue nilipokuwa nasema nina sababu ya kusema.